Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niwashukuru sana, niwahakikishie kuwa serikali inatambua pia na inathamini mchango wenu NBC katika sekta ya michezo na huduma mnayoitoa kwa mama na mtoto kupitia mbio za marathon. Tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ustawi wa afya ya mama na mtoto ikiwemo na maeneo yafuatayo. Moja, tunataka kutekeleza mpango Mama Samia Mentorship Program. Huu ni mpango mahususi wa mafunzo ya muda mfupi kazini kwa madaktari bingwa na wakunga ili waweze kuimarisha utoaji huduma kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya. Lakini mbili, tunataka kuongeza wigo wa kutoa huduma za kupima dalili za awali za saratani ya uzazi kutoka vituo vya afya 925 vilivyopo hadi kufikia vituo vya afya 1025 hapa nchini. Tatu, tunataka kuanza ujenzi wa hospitali ya kisasa ya huduma za mama na mtoto katika jiji la Dodoma. Haya ni maendeleo makubwa. Nne, tunatarajia kuongeza vituo vya kupambana na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto kutoka vituo 26 hadi 41 katika mwaka wa fedha huu ulioanza juzi 2023/24. Lakini ya tano, tunataka kuimarisha wigo wa kutoa huduma za watoto wachanga kwa ujenzi wa wodi maalum, kununua vifaa tiba na mafunzo kwa watumishi kutoka hospitali 175 hadi kufikia hospitali 275 katika mwaka huu wa fedha. Huo ndio mkakati wetu wa serikali.